Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Bwana Francis Baswai amesema wamechukua hatua hiyo baada ya halmashauri hiyo na serikali ya kijiji kuruhusu uchimbaji huo bila kuwashirikisha wao ambao ni wamiliki halali wa eneo hilo au kuwalipa fidia. Wamesema wamekuwa wakilimiliki eneo hilo kimila kuanzia wakati wa utawala wa Kijerumani na kwamba Julai mwaka 2009 halmashauri hiyo ilipiga marufuku uchimbaji wa murram katika eneo hilo kutokana na uharibifu huo na mazao yao.
Serikali ya kijiji inataka kuchukua pale kama mali yake, kwa kuwa walipaswa kuweka mipaka halali ya kutenganisha sehemu ya hifadhi ile ya kilima na eneo la makazi ya watu. Badala ya kuonesha mipaka halali kwa wakati mwafaka, wakasubiri baada ya wakatuma tena watu wakaendelea kuchimba pale. Baada ya kuendelea kulalamika, ndio wakaja pale wakaweka mpaka ambao sio halali, ambao sio sahihi kulingana na tunavyofahamu eneo letu ambalo tunamiliki. Kwa sababu hiyo basi, ikibidi nitachukua hatua za kisheria, kama ikibidi kupeleka kijiji mahakamani pamoja na halmashauri, kwa sababu wameingilia eneo ambalo tunamiliki kihalali, lakini wanataka kuchukua kama mali yao pasipo kutushirikisha sisi ambao ni wamiliki.
Wameharibu kule juu karibu na viazi vyangu kule, ngambia hata kama nipewa hapa naenda kilima kidogo kidogo, si pangu. Sasa watu wanaingia kwa mtu tu bila kusema.
Kuna watu waliowahi kupata maafa hapa wakafia hapo, watu wa jirani jirani, kwa sababu limeshakuwa ni mporomoko mkubwa, watoto wakaja wakiwa hapa wakichota chota udongo huko wakafia huko. Aliyekuwa kiongozi wakati huo wakafunga, akasema pasiendelee kuchimbwa tena, lakini matokeo yake baada ya muda fulani waliingia tena mashirika fulani kuchimba hapo. Kama kawaida yetu kuwalalamikia viongozi wa kijiji, kumbe hawataki kuchukua hatua, na sisi tukahangaika wenyewe. Tuliwahi kufika hata mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka hatua za huku mwishoni mwishoni wanatuambia kwamba wanafika hapa wanatuambia kwamba sehemu hii mkubali kwamba ni sisi kijiji.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Bwana Pascal Tairo amekiri kuwepo malalamiko ya muda mrefu ya wananchi hao na kueleza kuwa swala hilo amelifikisha halmashauri ya wilaya ya Rombo.
Na wanakijiji wote kwa ujumla wamekataa, ni kwa nini mara muchimbwe pale wakati ni eneo la kijiji cha Ushiri. Bado pale kuna majirani walioko pale nao wanalalamika kwamba eneo hili ni mali yetu, au sio? Sasa kwa sababu hiyo na sisi tukawaambia kwenye vikao, sisi tutaangalia kama hili eneo ni mali yetu ya kijiji cha Ushiri. Baada ya kupata taarifa inayoeleweka, sisi tuko pamoja na nyinyi.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Tadeus Mboya ambaye hakupenda kupigwa picha amesema wananchi hao wana uhuru wa kulifikisha swala hilo mahakamani, lakini ardhi hiyo ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Rombo. James Paul, ITV, Rombo.